Ni siku nyingine tena, karibu katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Mimi ni Kulthum Mwali. Habari kubwa ya siku ya leo, Watanzania wanaoishi ughaibuni watakiwa kuwa mabalozi wa kuitangaza Tanzania kwa kuainisha fursa mbalimbali zilizopo hapa nchini. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema serikali imeanza kujipanga kudhibiti ugonjwa wa Ebola usiingie katika mipaka ya Tanzania na kutoa tahadhari kwa Watanzania kujikinga na ugonjwa huo.
Tukimpata huyu mgonjwa, ambulensi gani, dereva yupi, muuguzi yupi, mtu wa maabara yupi watakwenda kuchukua sampuli au kumbeba mgonjwa. Mgonjwa huyu anapelekwa wapi? Je, tuna vifaa, tuna kila kitu? Ndio kinaitwa contingency plan.
Jeshi la polisi mkoani Morogoro limeagizwa kumkamata mmiliki wa shule ya sekondari Kaozwa Mlimba kwa tuhuma ya kumshtaki mwanafunzi kisa kushindwa kulipa ada.
Kosa alilolifanya ni kosa kubwa kiasi kwamba ni kweli haliwezi kuvumilika. Lakini kuna makosa haya ya kawaida tu, mtoto hairuhusiwi kumfukuza. Anaweza akapewa adhabu ya aina yoyote ile, hata kumrudisha nyumbani, lakini akifika nyumbani aje afanye mtihani, lakini sio kumfukuza.
Na huko nchini Burkina Faso, wanajeshi 11 na raia 50 wafariki dunia kufuatia shambulio linalohusishwa na kikundi cha wanajihadi nchini humo. Na katika habari za michezo na burudani, bondia wa ngumi za kulipwa Ibrahim Class Mawe kuvaana vikali mwishoni mwa wiki hii na bondia Allen Pina kutoka huko nchini Mexico. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.